Lissu leo anakwenda mwezi wa 6. Kama inatumika kama blackmail, wajue sisi sio watu wa kuwa blackmail, tutakuwa blackmail, tuko kaburini, tumekufa. Lakini gerezani wanakaa watu, tutakaa wakitupeleka. Wajue kabisa tuogope. Nimeambiwa kuna watu wameenda kumfata, wanamwambia oh, kubali uachiliwe lakini uondoke nchini. Lissu amemwambia niko tayari kukaa gerezani kuliko kuondoka ndani ya nchi yangu. Alafu namwambia oh, kubali tukutoe ndani ya nchi. Hatutakubali, hatuondoki nchi hata nukta moja. Tutafia ndani ya nchi yetu. We will die as martyrs fighting for this country. Hatutakaa kimya, tutafia humu, tunapigania nchi yetu ili kuwe na mfumo ambao haupendelei, hauonei. Kama tumekubali siasa ya vyama vingi, tufanye siasa ya vyama vingi ya ukweli, sio siasa ya vyama vingi vya kutengenezwa na dola kutetea dola. Haruta continue. Wanachadema msikate tamaa. Peoples! Lissu leo anakwenda mwezi wa 6. Kama inatumika kama blackmail, wajue sisi sio watu wa kuwa blackmail, tutakuwa blackmail, tuko kaburini, tumekufa. Lakini gerezani wanakaa watu, tutakaa wakitupeleka. Wajue kabisa tuogope. Nimeambiwa kuna watu wameenda kumfata, wanamwambia oh, kubali uachiliwe lakini uondoke nchini. Lissu amemwambia niko tayari kukaa gerezani kuliko kuondoka ndani ya nchi yangu. Alafu namwambia oh, kubali tukutoe ndani ya nchi. Hatutakubali, hatuondoki nchi hata nukta moja. Tutafia ndani ya nchi yetu. We will die as martyrs fighting for this country. Hatutakaa kimya, tutafia humu, tunapigania nchi yetu ili kuwe na mfumo ambao haupendelei, hauonei. Kama tumekubali siasa ya vyama vingi, tufanye siasa ya vyama vingi ya ukweli, sio siasa ya vyama vingi vya kutengenezwa na dola kutetea dola. Haruta continue. Wanachadema msikate tamaa. Peoples!